Yes, habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia wewe unatazama Mpenja TV kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi, makampuni, majumbani. Wapigie namba zao za simu 0769 80008 kwa mahitaji ya ulinzi bora kabisa, bila kuwasahau Vunja Bei ambao hawa wametupa ruksa ya kupendeza. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko wako pamoja na familia yako. Leo nipo na moja kati ya wachambuzi bora kwa sasa kwenye ardhi ya Tanzania, Simba Ulanga. Nitakwenda kuzungumza naye machache kutoka kwenye mchezo ambao imetoka kuchezwa weekend iliyopita, hasa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Simba iliweza kupoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya mtani wake Young Africans. Brother, habari yako?
Salama, sijui za majukumu.
Salama kabisa. Kwanza nataka tuanzie kwenye mchezo ambao uliteka hisia za mashabiki wa soka, dabi ya Kariakoo hii. Tulitizama mchezo ulimalizika, Yanga ikaibuka na ushindi kwa mara nyingine tena. Nataka kusikia kutoka kwako, mchezo ulikuwa wa namna gani na unafikiri Mwalimu Gamondi aliwini kwa kiasi gani?
Kubwa ni jinsi ambavyo walimu waliingia na mpango kazi tofauti kwa upande wa Gamondi na Yanga, lakini kwa upande wa Benchikha na Simba. Na ndio maana mechi ikawa na ugumu katika maeneo fulani. Na kitu ambacho kimefanya mechi kuwa rahisi ni kutokana na makosa ya mtu mmoja mmoja kwa timu zote mbili, kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba. Ukiangalia magoli ya Simba waliofungwa ni makosa ya mtu mmoja mmoja. Kama goli la kwanza alilofungwa Simba ni makosa binafsi ya Hussein Kazi ambaye alitaka kutoa mpira katika eneo lake kwenda eneo la timu pinzani. Kwa bahati Stephane Aziz Ki aliweza kunusa hatari ile na kumwadhibu. Hata goli la pili kwamba Joseph Guede alimhadaa mlinzi wa Simba na Shabalala akijua kwamba ameotea, lakini hakuotea, akaenda akaiua offside, akaenda akafunga goli la pili. Kwa hiyo ni makosa binafsi, lakini kiujumla kwa walimu wote waliingia na mpango kazi ambao ulikuwa na matunda kwa upande wao. Kwa upande wa Gamondi aliingia na 4-4-2, lakini kuna muda akiwa anashambuliwa anabadili, anakuja katika 5-3-2, akianza na watu wa tano katika eneo la nyuma akiwa hana mpira, lakini akiwa na mpira anakuwa na watu wa 4-4-2. Na faida yake ni kwamba akiwa hana mpira majukumu ya Max Nzengeli amekuwa anakuja chini kwa ajili ya kusaidia upande wa pembeni na kumfanya beki wa pembeni ya squeeze kuingia ndani na kuinyima nafasi mpinzani kuweza kuona ile mianya. Kwa upande wa Simba waliingia na 4-3-3. Alianza na viungo wakabaji watatu, nazungumzia Abubakar Sall, lakini Fabrice Ngoma na Sadio Kanouté. Na hakuanza na namba 9 asilia, alianza na force number 9. Katika watu watatu wa juu pale katika 4-3-3 alianza na Kibu Dennis, lakini akaanza na Chama na Saido Ntibazonkiza. Na kitu ambacho likiona kwa na mechi ile, Saido alikuwa kama ndo namba 9 ambaye alikuwa anakaa eneo la juu. Chama na Kibu muda mwingi alikuwa anaelekea pembeni. Kwa hiyo kimbinu mwalimu alikuwa na mpango mzuri kwa upande wa Benchikha, lakini ufanisi wa wachezaji ndio hasa ulimwangusha katika mchezo ule. Ndio maana unaweza kuona majukumu aliyowapa akawa hawatekelezi. Uliona mechi iliyochezwa Fabrice Ngoma alimkataa kwa muda mrefu, na kuna baadhi ya majukumu yake alikuwa anakuja kufanyiwa na Abubakar Sall katika mechi ile. Maana Ngoma kuna siku unakuwa na siku mbaya kazini, na siku ambayo ilikuta kwa upande wa Ngoma, na ndio maana kama alikuwa yuko chini zaidi. Ndio maana kuna kipindi cha pili alifanya mabadiliko, wakaingia kina Mzamiru na Sadio Kanouté, maana yake alisogezwa eneo la juu. Unajua ile mechi Kanouté alikuwa namba 10. Namba 9 ni Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo Ngoma na Abubakar Sall kwa upande wa chini. Kitu ambacho kwa Ngoma alikuwa chini, na ndio maana akawapa nafasi viungo Yanga kuwa na ubora wa kupata maamuzi ya kufanya mipira kupeleka sehemu gani, na ndio maana mpaka half time Simba alikuwa ameruhusu magoli 2-0, lakini kipindi cha pili alifanya hayo mabadiliko, alimtoa Ngoma akaingia Kanouté, akaingia Mzamiru na akamfanya Kanouté arudi chini acheze namba yake kiungo mkabaji akiwa yeye na Mzamiru, na akamsogeza mbele Fred Michael ambaye aliingia kipindi cha pili na Louis Miquissone. Ndio maana timu ikawa imebalance, ndio maana akawa mechi wameikamata na wakapata goli moja, lakini wakawa wamechelewa wakafungwa magoli mawili kwa moja. Kwa nafikiri ni mechi ambayo kwa walimu wote wawili walifanikiwa katika eneo la kimbinu. Kwa Yanga alifanikiwa mbinu kipindi cha kwanza, na kwa Simba mara baada ya kufanya sabu zile akafanikiwa kipindi cha pili, lakini sema kupata magoli mengi ikaishia 2-1, ndio maana mechi ikaisha 2-1.
Umezungumza hapo kwamba Mwalimu Benchikha alianza na viungo asilia watatu wa ukabaji. Pengine hasa alikilenga kitu gani na inatoa picha gani, inatoa maana gani pale ambapo mwalimu anaanza na viungo kwa idadi kubwa hiyo wakabaji watatu?
Kubwa kwamba aliingia hivyo na ule mfumo wa 4 3-3 kwa lengo moja. Kwanza mfumo huo ukiutumia, maana yake unakuwa hauna namba 9 asilia. Ukiwa una namba 9 kuna wanyima nafasi ama uhuru timu pinzani, hasa mabeki wa kati ambaye alikuwa ni Ibrahim Bacca na Dickson Job, kujua wanammark nani, wanamkaba nani. Maana yake anakuwa atulise sehemu moja namba 9. Kwa hiyo anakuwa na hamahama sehemu moja sehemu nyingine. Kitu ambacho anapokuwa na hama, maana yake wewe namba 9 ama namba 5 utamfuata mtu wako mbele, labda namba 9 ya uongo Saido. Ina maana kama angekuwa anacheza maeneo mbalimbali, maana yake anatoka eneo lake na kuacha mianya katika maeneo kama yale, na ile mianya pengine angeitumia kina Kibu ama kina Chama. Sasa kile kitu alikukifanya kwa ufanisi Saido Ntibazonkiza, ndio maana akaona walikuwa huru mabeki wake. Lakini ule mfumo unafanya timu icheze kwa kasi, unaposhambulia kwa kasi na unaposhambulia kwa kasi, lakini ule ufanisi akawa hautekelezi wachezaji wa Simba. Mfumo mzuri, lakini vitendea kazi vikawa ndio shughuli ikawa ndio maana ukaona mwalimu alishindwa, akaamua na plani nyingine ya kipindi cha pili, akaamua ingize wale kina Fred Michael na baadaye akaenda na mfumo wa 4-2-3-1, maana yake ashambulie, maana yake ishakuwa nyuma goli mbili na akafanikiwa. Nafikiri ni kitu ambacho kwa mwalimu alikuwa na lengo zuri, lakini aliangushwa na vile vitendea kazi vyake ambavyo hakufuata ule mfumo. Ndio maana unaona kwa muda mwingi mtu kama Fabrice Ngoma akiwa ana mpira na jogi, anatembea ama anamfukuza mtu taratibu, alikuwa slow kwenye maamuzi. Timu ya Simba ikiwa ina mpira, unaona timu inakuwa iko slow kwenda kufanya recovery kwa haraka, na ndio maana Yanga walitumia mwanya kama ule, wakipata mpira wanakuwa quick kwenda katika namba ya juu, kitu ambacho Simba alikuwa kama wako slow na ikawadhibu, wakafunga mabao mawili mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika. Kwa nafikiri ni kitu ambacho kwa mwalimu alikosa watu ambao wangemfanyia kazi katika mfumo ule wa 4-3-3.
Nataka uniambie mchezo tumeutazama dakika zote 90. Mwanzoni kabisa wa mchezo Joyce Lomalisa pamoja na Enoch Inonga, mabeki hao wa Yanga pamoja na Simba waliweza kutoka. Nataka uniambie kutoka kwao walileta effect gani kwa timu zao?
Kwa upande wa Simba iliathiri, manake ni kwa upande wa Serikali ni mechi za mwanzoni kabisa kwa upande wa dabi. Alikuwa hajawahi kucheza dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo obvious ilikuwa kwake ilikuwa ni mechi kubwa kwa upande wake. Na ile pressure ilimvaa. Uliona alivyoingia dakika 5 akaenda akatoa goli. Mara baada ya pale akawa amezoea mazingira na akacheza vizuri kuanzia pale mpaka mwisho wa mchezo. Yaani ukitoa tukio ambalo amefanya moja kwa Hussein Kazi, lakini baada ya pale akawa bora katika maeneo yote, maana alikuwa ashazoea yale mazingira. Maana ile pressure ilimvaa. Na ndio maana alipotoka kwa Enoch Inonga ni kama kuna kitu kilipungua, lakini baadaye alizoea. Kwa hiyo nafikiri ile ni kosa ambalo alifanya, lakini baadaye akaenda kurecover vizuri akawa bora. Kwa upande wa Yanga alipotoka Lomalisa alikuwa na backup nzuri ambaye ni Nixon Kibabage. Kibabage tumemzoea mara nyingi amekuwa na tabia kupanda, lakini mara baada ya kuingia alipewa majukumu na kocha Miguel Angel Gamondi kwamba usio anapanda sana. Ndio maana katika mechi ile ukimwona Kibabage yule ambaye umemzoea kwa muda mwingi anakuwa na overlap kwenda katika eneo la juu, maana yake alifuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana akawa bora. Kwa hiyo katika zile sabu mtu ambaye aliathirika ni Simba, maana yake yeye ndo aliruhusu na akafunga goli, lakini kwa upande wa Yanga Kibabage kama alienda kufanya kazi ambayo alielekezwa na mwalimu, na ndio maana akafanikiwa. Ndio maana alimdhibiti Chama hadi kuna muda fulani kama alimkanyaga bahati mbaya, maana yake muda mwingi alikuwa anamkaba kwa kumnyima uhuru wa kuwa kucheza.
Nataka tuanze kulizungumzia hili kwa Simba Sports Club. Nataka uniambie Simba walikuwa bora katika maeneo gani katika mchezo huo licha ya kupoteza?
Simba katika maeneo ambayo kwa bora kwa mechi ile ilikuwa maeneo ya pembeni, hasa alipokuwa Kibu Dennis. Kibu ni mchezaji ambaye amekuwa na tabia kuwachosha timu pinzani. Changamoto yake ni kwamba anakuwa anakosa mguso wa mwisho ama final product yake imekuwa ni poor, na ndio ipelekea hivyo. Ndio maana mpaka sasa hivi Kibu ukizungumzia msimu wote huu ana goli moja tu, lakini amekuwa na licha ya mambo mengi ambayo anafanya uwanjani. Kwa hiyo amekuwa anafanya mambo mengi uwanjani, lakini kama anakuwa na faida katika eneo zima la kupata matokeo. Maana yake amekuwa anachosha mabeki, anaingia katika box, lakini je, final yako ya mwisho, ile zao lako la mwisho lina matunda gani? Inakuwa ndio pua iko pale. Ndio tofauti ambayo Kibu anakuwa nao. Lakini eneo jingine ambalo Simba tunawasifia ni jinsi ambavyo walikuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kucheza katika maeneo ya katikati ya uwanja. Kuna muda kuwa bora sana katikati ya uwanja. Na hasa kipindi cha pili kama Yanga alikubali akawa amerudi sana katika eneo la nyuma, na ndio akaanza kuonekana Chama. Ile goli ambayo Simba alifunga ni ubora wa Chama wa kupiga pasi katika maeneo sahihi. Kwa nini? Maana yake alikuwa huru, maana yake kuna watu walikuwa wanafanya kazi hiyo walioingia kina Mzamiru Yassin, Kanuti akatoka namba 10 akarudi nyuma, akaingia Luis Miquissone, kwa hiyo timu ikawa ime balance katika maeneo kama hayo.
Tumezungumzia ubora wa Simba. Nafikiri nataka uniambie pia ubora wa Yanga ulikuwa maeneo gani mpaka mwisho wa siku wakaibuka na ushindi.
Ubora wa Yanga kwa eneo la katikati.
Na hasa alipokuwa Khalid Aucho, lakini na eneo la 14 ya timu pinzani alipokuwa Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ndo amemaliza mechi ile kwa ubora, kwa namna hii kwamba Aziz Ki mara nyingi timu ndo anakamilisha zao la mwisho la timu.
Kwa namna gani?
Zao la kwanza upande wa build up kuanzia eneo la nyuma, katikati ya Khalid Aucho, mwisho kule katika zao la mwisho analikamilisha kwa 100% ndio alichofanya kwa Aziz Ki. Aziz Ki amekuwa kama namba 10 katika timu ya Yanga, lakini amekuwa ndo kama ndio playmaker kwa timu ya Yanga na amekuwa ndo kama ndo mchezeshaji katika timu ya Yanga. Amekuwa na ubora katika eneo zima la ubunifu, unyumbulifu, lakini vile vile jicho la pasi, lakini uwezo wa kutunza mpira, na ndio maana unaona ile penalty ilivyotokea, maana yake alikuwa na uwezo wa kutunza mpira. Kwa hiyo katika eneo la mwisho la timu ya timu pinzani amekuwa anavuruga muundo wa ulinzi wa Simba. Ndio maana akipata mpira Aziz Ki kwa movement zake anavuruga muundo wote wa ulinzi, unavurugika na kutoa mianya kwa wengine kuona nafasi na kuweza kuitumia. Ndio kitu ambacho Aziz Ki alikuwa anafanya. Na hata goli alilofunga kama uliona, ni jinsi ambavyo alikuwa ameenda ku block mpira ambao alipiga Hussein Kazi, akaingia kwenye box, muundo ulikuwa ushavurugika na akawa na maamuzi sahihi. Na si hilo tu, hata ukiangalia goli la pili alilofunga kwa upande wa Yanga, uliona kwa muda mwingi mabeki walikuwa na akili yao nyingi na Mwanza Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo anawaacha wengine kuwa huru. Pasi aliyopiga pinpointed Khalid Aucho, maana yake alikuwa huru, hakuna mtu ambaye alienda kumhalas mpaka anapiga pasi anaikuta Guede, maana yake ni mtu ambaye alikuwa anafanya, ni mtu ambaye kwa eneo hilo la juu ndio eneo ambalo Yanga alikuwa bora, ndio maana akapata magoli hayo mawili kupitia kwa Aziz Ki, goli la kwanza, na goli la pili akifunga Joseph Guede kupitia pasi nzuri kabisa ya kwake ya Khalid Aucho.
Hapo hapo kwenye goli ambalo alifunga Guede. Nataka watu mashabiki wengi wa Simba walidhani ni offside, lakini pia baada ya kuangalia wakajiridhisha, wengi wao wakasema haikuwa offside. Lakini hapa kuna uzembe ambao unaonekana ulifanywa na mabeki wa Simba. Nataka unielezee namna ambavyo goli lile lilipatikana na makosa yalifanyika wapi.
Nafikiri utasema makosa alikuwa kwa safu yote ya ulinzi ya Simba wakicheza na refari pasipo kucheza kwa matendo katika uwanja. Lakini pili utamsifia Joseph Guede kwa jinsi ambavyo alikuwa na uwezo mkubwa kuhadaa mabeki. Kabla mpira hujatoka mguuni kwa Khalid Aucho, alikuwa eneo la offside.
Joseph Guede.
Kabla mpira hujatoka mguuni kwa Khalid Aucho, na aliwaibia makusudi hiyo, alicheza kama offside trick. Lakini wakati anajiandaa Khalid Aucho kutoa mpira mguuni, Guede akarudi katika position sahihi.
Alitoka kwenye position ambayo alikuwepo.
Aliotea akarudi akaingia tena ndani. Ukiangalia kama alimzunguka beki hivi hivi. Kwa hiyo wakati anafanya hivyo vitendo, perception ya mabeki wote wa Simba kabaki kwamba yule yuko eneo la offside, kumbe aishaivunja. Na ndio maana akachomoka akaenda kufunga. Kwa hiyo akabaki na perception ya mara ya kwanza kwamba huyu kaotea, kumbe ashaivua offside akaenda akafunga. Kwa hiyo ni maarifa ambayo alikuwa nao. Maarifa ya pili ni jinsi ambavyo alireceive mpira katika eneo la box la timu pinzani, akawa na utulivu wa asilimia kubwa, na ni somo ambalo anatoa kwa washambuliaji wengi wa soka hapa nchini ambao wamekuwa wakifika eneo la box wanakosa maarifa, wanakosa utulivu, papara zinakuwa nyingi, wanakosa goli. Kwa hiyo katika eneo kama ile alikuwa na utulivu wa 100% na ndio maana hakuwa na papara, exposure ikawa ni kubwa na akaweza kumwadaa kipa na akaweza kumpiga chenga na akaweza kufunga. Maana mwingine alikuwa na papara angeweza kukosa. Maana eneo lile ni eneo ambalo kama ukimtumia nguvu beki unasababisha penalty kama alivyofanya kwa Hussein Kazi. Kwa nafikiri utulivu mkubwa katika box, maarifa makubwa ndio amefanya kuweza kufunga goli lile, na utamsifia kwa jinsi ambavyo amekuonyesha ile maturity yake Joseph Guede.
Hapo hapo kabla tujamalizia hapo, nataka ulizungumzie pia na ulielezee goli ambalo Yanga waliliruhusu, goli ambalo linaonekana ni pasi ambayo ilitoka kwa Clatous Chota Chama, na kuna namna kama mabeki wa Yanga walijisahau.
Chama kwa siku za karibuni ukitoa mechi ya 4-1 ya kombe la shirikisho ambalo walishinda Simba, Chama akafunga goli. Kwa siku za hivi karibuni ni pasi ya pili anatoa Chama katika mechi ya Simba na Yanga. Rejea pasi moja ambayo alitoa dhidi ya katika ligi dhidi ya Simba ambayo alifunga Gaston Okra. Ni pasi ambayo mabeki wote Yanga kutegemea kama pasi angepiga katika eneo kama lile. Na ndio faida ambayo amekuwa nayo Chama, ile jicho la kupiga pasi ya mwisho la kuvunja ile mianya ya timu pinzani. Na hata mechi hiyo ukiangalia pasi aliyopiga ni pasi ambayo hata mabeki wa Yanga kutegemea kama angeweza kupitisha mpira katika maeneo katikati pale walipo wao.
Ni sifa ambayo amekuwa nayo yeye na namba 10 wengi. Kimtaja Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama na watu ambao wamekuwa na maono ya kupiga pasi za design kama ile ya kuvunja mistari. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi kipindi cha kwanza Simba walikaba mianya yote na kumnyima nafasi Chama kupata mpira na kuweza kupata nafasi ya kupiga zile pasi. Lakini kipindi cha pili mara baada ya kuingia kina Mzamiru ndio ule uhuru akaupata na ndio akapata uhuru akaangalia jicho akapiga pasi kale. Kwa nafikiri Chama ni eneo ambalo alitulia eneo la 14 mara baada ya kutoka Saido akarudi kakati, manake Chama alipiga pasi katika eneo ambalo mwanzoni alikuwa anacheza Sadio Kanouté. Mara baada ya sabu alitoka Kanouté, alitoka Saido namba 9, Kanouté akatoka namba 10 akarudi namba 8, Mzamiru namba 6 huko, Miquissone naye akaingia. Kwa hiyo timu ika shape imebadilika. Kwa hiyo Chama akatoka pembeni akarudi katika eneo la namba 10. Na ndio maana akapata uhuru wa kuweza kuona goli kwa mapana na kupiga pasi kama hiyo ambayo ina macho na kwenda kufunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Simba utampongeza kocha kwa jinsi ambavyo aliona madhaifu ya timu yake, akabadili aina ya uchezaji, akamtoa Chama pembeni akamrudisha katikati na akaweza kupiga pasi kama hiyo. Na Chama amekuwa bora katika eneo kama hiyo. Kwa hiyo utasema namba 6 na 8 walikuwa maeneo gani katika Chama katika pasi inapigwa ile. Kwa nafikiri ni maarifa ambayo Chama aliyotumia na akaweza akatoa faida kwa upande wa Simba na wakafunga goli la kwanza.
Wakati mechi inaanza, Guede pamoja na Fredi ni kati ya wachezaji ambao walikuwa hawaimbwi sana, lakini siku ya mchezo tuliweza kushuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao wote wawili waliweza kufunga magoli. Nataka uwazungumzie, nataka uniambie Guede ni striker wa aina gani, lakini pia Fredi ni striker wa aina gani, ana ubora upi?
Wale ni wachezaji ambao ukiangalia wameingia katika ligi kuu kipindi cha dirisha dogo, wote wawili wa Joseph Guede lakini na Fredi Michael. Ina maana kuanza na timu katika msimu na ni mara yao ya kwanza wanacheza katika ligi kuu yetu hii ya NBC ya Tanzania hapa kwa mara ya kwanza. Maanake na mpaka sasa hivi wametumikia mechi zao hizo. Kwa mfano kwa upande wa Joseph Guede ameingia kipindi kifupi, Yanga alimwacha Fizz Konkon, lakini mpaka sasa hivi Guede na magoli 3 na assist 1. Kwa amechangia mpaka sasa hivi magoli 4 kipindi kifupi. Wakati pale Yanga katika safu ya ushambuliaji yote ile kuna Kennedy Musonda, kuna Clement Mzize, kuna Joseph Guede. Clement Mzize ndio katika safu ya washambuliaji, yeye ndio ana magoli mengi na magoli 4 mpaka sasa. Anafuatia na Kennedy Musonda magoli 3 na Joseph Guede magoli 3. Musonda ambaye alianza na timu toka pre-season, lakini Guede kaingia nusu msimu na magoli 3 kamfikia Musonda, lakini tofauti goli moja na Clement Mzize. Na ndio maana ukiangalia mwalimu amekuwa anampa faida sana Joseph Guede. Kama akianza na mafuadi wawili, lazima ataanza na Guede kama standing striker eneo la juu, maana yake ana maarifa hayo katika maeneo sahihi na kumfanya Clement Mzize, ama kama akianza Musonda atokee wide pembeni. Ndio maana mechi ile ukiangalia alianza na mastriker wawili Yanga, lakini namba 9 la kusimama eneo la juu kwa nani? Alikuwa ni Joseph Guede. 10 alikuwa Stephane Aziz Ki, pembeni kwa ni Clement Mzize na kule kwa Maxi Mpia Nzengeli. Manake hadi unakaa eneo la juu, manake wewe umekuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kukaa maeneo sahihi kwa nyakati sahihi na uwezo wa kufunga vile vile. Kumbuka Guede ndio alipeleka Yanga katika hatua ya robo finali mara baada ya goli lake la 4 dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana maarifa hayo, ana ubora, anajua kukaa maeneo sahihi, anaweza kunusa hatari. Ndio maana alikuwa hatari katika mchezo ule wa Simba na Yanga. Na si mechi ile tu, hata mechi ambayo alicheza na Mamelodi, mechi ya pili kule, uliona jinsi ambavyo alikuwa anawachosha mabeki wa Mamelodi, akina Kekana wale, akina Mudau walikuwa wanapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo alikuwa nayo. Changamoto aliyopitia ni kwamba hapa katikati ya kucheza kwa muda mrefu, na ndio maana kama ile form ilikuwa imeshuka. Quality yake ipo juu, lakini form ilikuwa imeshuka. Ndio sasa hivi anaanza kuipandisha form taratibu. Kwa hiyo kuna muda ambao ukimpa baadaye anaweza akawa kuwa bora, ndio anakuonyesha taratibu, anaanza kuzoea. Ni kama ilivyo kwa upande wa Fred Michael. Naye kidogo ana kitu ambacho anakionyesha kama anaweza kuzoea mazingira, na ndio maana taratibu anaanza kuzoea mazingira. Na ndio maana unaona sasa hivi kuna vitu vinajitenga kati yake yeye Fred Michael na Pa Omar Jobe. So wanaingia pamoja. Lakini Fred Michael mpaka sasa hivi ana magoli 4 mpaka sasa. Kaingia pamoja na Pa Omar Jobe, lakini katika ligi mpaka sasa hivi ana magoli 4. Wakati Pa Omar Jobe ana goli 1 na ameingia nusu msimu. Wakati mpaka sasa hivi kwa upande wa Yanga katika eneo la washambuliaji wale wote wale, Alikuwepo nani, Moses Phiri hayupo, alikuwa na magoli 3. John Bocco ana goli 2. Ukija kwa Pa Omar Jobe ana goli 1. Fred Michael ana magoli 4. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi Baleke na nani hawapo sasa hivi? Baleke na Phiri. Ina maana katika safu ya ushambuliaji kwa waliokuwepo sasa hivi Pa Omar Jobe, lakini Fred Michael, maana yake Bocco naye yupo. Mwenye magoli mengi ni Fred Michael. Ndio maana mwalimu anampa nafasi. Kwa hiyo yeye unaona kama kuna kitu ambacho anacho. Faida kubwa ya Fred Michael, ndio maana mwalimu anakuwa anampa nafasi Fred Michael, ni kwamba ni mtu ambaye kwanza ana uwezo wa kukaa katika maeneo sahihi kwa wakati sahihi katika eneo la juu pale. Tofauti na Pa Omar Jobe ambaye kwa muda mwingi anakuwa anatumia nguvu nyingi kwenda kule kwenda kule, mpira ukienda eneo lake yeye hayupo. Wakati kwa Fred Michael anakaa maeneo sahihi, sema alikuwa anakosa tule utulivu wa kufunga, lakini katika kujiposition alikuwa bora katika maeneo kama hayo. Ndio maana uliangalia alivyoingia kipindi cha pili alifunga goli, lakini akapata nafasi kama mbili tatu akapiga header, lakini alionyesha kuna kitu ambacho alikuwa anacho, zile movement zake, anticipations zimekuwa zile bora kwa upande wake, na ndio maana amekuwa na bora na amefanya mabeki wa timu pinzani kuwa busy kumbaki wawili. Goli ambalo alifunga, anafunga goli mbele ya mabeki wawili wa Yanga. Na bado utulivu wake anamfanya Mwamnyeto anahangaika pale chini. Maana yake alikuwa na utulivu mkubwa sana. Alikuwa na akili mno sana. Alikuwa anataka apige, akadribble ya kwanza. Akataka tena akapiga, akafukoni maarifa ambayo alikuwa nayo, na pengine hao akimpa muda anaweza kuwa bora sana. Ndio maana nikasema kwa upande wa Fred Michael na Pa Omar Jobe kidogo wote hawajaanza vizuri, lakini kuna mmoja na afadhali kushinda mwenzake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa walimu na hakika hata kwa upande wa Yanga anaweza kumpa nafasi bado Joseph Guede, na hata kwa upande wa Fred Michael anaweza kumpa nafasi, maana ni mtu ambaye ameonyesha vitu katika muda mchache ambao amekuwa amepata. Nafikiri ni uchovu, I mean ni ugeni wa ligi kidogo anaanza kuzoea mazingira na watafanya vizuri.
Kwa ile mechi bwana, mashabiki wa Simba ambao waliitwa na semaji ni wale mashabiki wenye roho ngumu. Baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wakawa wanalalamika na bila shaka unashuhudia katika mitandao ya kijamii wanalalamika sana kuhusiana na timu yao. Kwako kama mchambuzi ambaye unafanya vizuri kwa sasa, kwa namna ambavyo Simba unaiangalia, unafikiri ungepewa nafasi ya kuwapa ushauri viongozi, kipi hasa kiboresho kuelekea katika msimu ujao?
Kubwa ni kuboresha katika maeneo matatu. Kuna eneo kwanza la ulinzi, kuna eneo la kiungo, kuna eneo la ushambuliaji. Kwa Simba sasa hivi jinsi ilivyo, lazima uboreshe maeneo hayo yote matatu. Though watu wengi tunajua kwamba Simba eneo la kiungo limekuwa ni shida, na hasa namba 6 ule defensive midfielder amekuwa ni changamoto. Lakini kwa sasa hivi katika msimu mpya ili timu maana Simba ni timu kubwa. Timu itetee ubingwa, I mean ichukue ubingwa. Huu unaenda msimu wa pili ubingwa wamekosa. Na kuna dalili ya kukosa ubingwa msimu ambao unamalizika. Maana kama wakikosa ubingwa msimu huu watakuwa wanakosa ubingwa mara tatu mfululizo. Timu ifike nusu finali ndio target ya Simba katika michuano ya Afrika. Sasa ili uboreshe eneo la ulinzi, mwalimu alizungumza mara baada ya mechi ya Simba na Ahly kwamba utofauti wake yeye na Ahly, yeye kikosi kipana amekuwa hana. Na ndio maana unaweza kuona jinsi ambavyo katika maeneo pembeni Kapombe, Shabalala. Shabalala kwa mfano anapata majeraha, nani ambaye anaingia na kupa kitu kibora kama ambacho Shabalala anacho? Anakosekana. Ndio maana akana mtumia mechi nyingi mpaka kuna muda anakuwa anachoka. Hata kwa Pondo Kapombe napo ni hivyo hivyo. Ndio kidogo sasa hivi anamjaribu huyu nani? Israel Mwenda. Kwa hiyo anakosa backup nzuri. Ili timu iwe nzuri dunia nzima lazima ina kikosi kipana. Uwe kikosi kipana kitakupa hiyo faida kuwa na machaguo mengi. Leo utumie mfumo wa 4-3-3, utumie mfumo wa 4-2-3-1, utumie mfumo wa 3-5-2. Ndio maana leo kwa Yanga ana switch tu mfumo kwa sababu ya machaguo ambayo amekuwa nayo. Kwa mfano kuna muda Yanga angetoka Aziz Ki labda. Sababu ukiwa na timu Aziz Ki iko ndani, ili afanye vizuri Aziz Ki lazima utumie mfumo wa either 4-2-3-1 ama 4-4-2. Akiwa yupo anaweza kafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana wenzake Yanga wanacheza na Mamelodi, wanamkosa Lidi Aucho, wanamkosa Pacome Zouzoua, wanamkosa Yao Kouassi, kitu bado timu ikafanya upana wa kikosi. Unakuwa na machaguo mengi. Kitu ambacho Simba kinakosekana. Eneo la ulinzi pembeni kumekuwa na shida. Eneo katikati ya uwanja pale center back Shemalon Fondo na Enoch Inonga. Taarifa ni kwamba Enoch anaweza kaenda FAR Rabat. Unaona je mbadala yake nani? Kennedy Juma na Hussein Kazi. Ukazi nafikiri bado kuna experience anakosa uzoefu ule. Kennedy Juma naye kuna muda anakosa utulivu, kuna muda fulani uliona mechi ya Prison na Simba Jinsi ambavyo Samson Bangula alivyokuwa ameoutshine wale mabeki wakati. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa apate watu ambao wanaweza kufanya vizuri ili timu ifike mbali katika michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo lazima aboreshe eneo la kule, iwe na kikosi kipana, backup iwe nzuri. Na hasa anaondoka hiyo Enoch Inonga. Eneo la katikati ya uwanja Simba mpaka leo hii toka alivyoondoka James Kotei, baadaye akaja Gerson Fraha, baadaye akaja Tadeo Lwanga mwisho huyu, imekosa kiungo mwenye kariba ya kukaba, defensive midfielder. Unajua kuna viungo wa aina tatu ambao wote wana sifa kukaba. Kuna holding midfielder ambao ndio kina Lydia Ucho wale, kina Jonas Mkude. Kuna box to box midfielder ndio kina Mzamiru Yassin, ndio Bakar Sane type hiyo hiyo. Kuna deep lane midfielder playmaker ndio kina Fabrice Ngoma, kina Yaya Zaidi wa Azam. Kuna eneo moja ambalo ni gumu kumpata kiungo katika idara hiyo, ni defensive midfielder. Dunia nzima sasa imekuwa ni wachache defensive midfielder ambao kiungo mkabaji pase, ambao kwa dunia hii kwa mfano msimu ule Yanga walinufaika na uwepo wa Yannick Bangala. Maana Yannick Bangala ni defensive midfielder, Khalid Aucho ni holding midfielder. Holding ni mtu ambaye ana uwezo kutuliza timu ikiwa kwenye pressure. Ndio hata Mkude naye vile vile. Kwa alikuwa Simba pale kuna Kanuti box to box midfielder. Kuna Mzamiru box to box midfielder. Bakar Sarr naye maeneo mengi anatembea, naye ni box to box midfielder. Fabrice Ngoma naweza kusema uwezo kusema ni defensive midfielder. Kwa hiyo ukiangalia wote wanne hawa, wote wanakosa mtu ambaye ana defensive midfielder. Na ndio maana timu ikimove kwenda mbele, timu pinzani akipata mpira akipiga counter attacks moja tu, wote timu imemove kwenda mbele, anakosekana mtu kitu ambacho alikuwa anafanya Tadeo Lwanga, James Kotei na Fraha. Kwa hiyo inakosekana katika eneo kama. Ndio maana sasa hivi tunaona Simba mpaka leo hii magoli yao mengi yanafungwa pindi akinyang'anywa mpira. Wanakuwa timu yote imevurugika katika muundo wa ulinzi, anakosekana mtu wa backup namba 4 na namba 5. Na ndio maana wale 4 na 5 Shemalon na Inonga wanafikiwa mara kwa mara, manake wamekuwa wanafikiwa mara one against one, bwana makosa wanafanya. Anakuwepo mtu kuweza kuwanyima uhuru wa kuweza kuwafikia wale, kitu ambacho kwa Ngoma, Sadio Kanuti, Bakar Sawote wako juu. Kwa hiyo wanakosa kiungo wa design kama hiyo defensive midfielder ambaye anatakiwa yupo pale. Kwa hiyo anatakiwa ongeza eneo kama hilo. Wengi wategemea ujio wa Ismail Sawadogo, angekuwa udhibiti eneo kama hilo, nayo ikashindikana. Akaja na Solo Kapama, nayo ikashindikana. Kaja hivi karibuni Abubakar Sawa, naye sio aina ya sio type ya defensive midfielder, kwa anakuwa anapitia changamoto kama hiyo. Simba mpaka sasa hivi imecheza michezo 21 katika ligi na imeruhusu jua magoli mangapi? 21. Maanake kila mechi wanaruhusu goli. Yaani mechi 21, goli 21.
Magoli 21.
Maanake ni kuna eneo ambalo linakuwa lina miss sasa, eneo la kiungo mkabaji, jinsi gani angeweza kuwalinda hawa mabeki wa nyuma. Ni kitu ambacho unaweza kuona kwa misimu mitatu minne hii kutokea kuona Simba ukuta wake unaruhusu kila mechi. Coastal Union wako nafasi ya 4 ngapi, lakini wana ukuta bora kushinda Simba. Sio, umeelewa? Yaani magoli ambayo ameruhusu Simba analingana na Namungo, nani huko nafasi ya 8 nafasi ya 9. Maana kuna changamoto katika eneo la kiungo. Eneo la mwisho ni katika maeneo ya eneo la mbele. Kuboresha, maana yake tumeona sasa hivi Simba mpaka sasa hivi dirisha dogo waliacha washambuliaji wa 4 na 1 wa 5. Unaweza kushangaa kwa nini nimesema wa 4 wa 5. Dirisha dogo Simba msimu huu nitaanza kuhesabu. Walimwacha Moses Phiri moja, wa pili Jean Baleke, wa tatu Mohamed Musa, wa nne Shabani Idi Chilunda, wa tano ndio huyo ambaye anasoma kocha John Bocco. Dirisha dogo ile. Unaacha hao watu wa watano ambao wawili, mmoja amekupa magoli 8 Baleke, mwingine magoli 3 Pili, wengine magoli 2 Bocco. Ukipiga mahesabu unaweza kuona magoli 13. Unaacha mashambuliaji wa tano, manake Bocco naye kama yupo active sasa hivi, maana namhesabu. Alafu unasajili wachezaji wangapi? Washambuliaji wangapi? Wawili. Kwa hiyo na depth ya watu watatu ambao hawapo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo anaipitia eneo. Ndio maana kuna muda mwalimu anaenda katika mchezo wa Simba na Ahly marudiano. Ukiona list ile waliondoka, eneo la washambuliaji wako wawili, pa Omar Jobe na Fred Michael, ambao wote wameingia Mazingira hajazoea. Kwa hiyo ni changamoto ambayo walipitia, inabidi waboreshe katika maeneo kama hayo na maeneo mengine, maeneo pembeni ambapo alipo Kibu Dennis na kina Kibu ni mzuri sana, anakuwa anaboreshea baadhi ya watu kufanya vizuri. Onana pembeni bado sio yule ambao anamzoea, anajiangalia sana, ni si mtu ambaye amekuwa anacheza kwa faida ya timu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo wanapitia kama hiyo, maeneo ambayo alikuwa Simba aboreshe, wawekeze katika kikosi ama usajili mzuri ili timu ifanye vizuri.
Kwa kumalizia sasa, Simba unaiona nafasi ya Simba kuchukua ubingwa au safari imeishia?
Imeishia hapa, nafikiri jipange msimu ujao.
Bwana, shukrani sana.
Poa.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ambaye umetoka kumtizama na kumsikia ni moja kati ya wachambuzi bora kwenye ardhi ya Tanzania kwa sasa, Simba Ulanga. Ameeleza mengi kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao Aprili 20, mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Ameelezea kipi ambacho kiliwakwamisha Simba kushindwa kuibuka na ushindi, lakini pia amezitaja sifa na ubora ambao walikuwa nao Dar es Salaam Young Africans ambao ulipelekea wao kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Mimi naitwa Billy Tano Tano Keni, nyuma ya kamera ni Poison Khan. Hii ni Mpenja TV, hadi wakati mwingine. Bye bye.